Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Wakulima wadogo hususani wanawake vijijini ni kwamba wanalima pamoja, wanashirikiana na kina baba, watapalilia, lakini muda wa mavuno ukifika, wakina baba hubadili tabia. Muda unapofika, baba anakuwa na sauti kubwa, bwana, tumelima wote, tumepalilia, tunavuna, mwenzangu unanigeuka. Unajua mimi ndio nitauza mahindi, unajua ni nini? Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ya hawa wamama, sio akina baba, mtanisamehe, lakini hiyo nafikiri ndio changamoto kubwa ya wanawake vijijini. Wakina baba wanauza mazao bila kushirikiana na wake zao, na baada ya hapo ndio hili swala tunalosema unyanyasaji ndio linapoanzia. Mimi nikimuuliza mume wangu, kwa nini umeita mteja, tumelima wote nini na nini, atakwambia wewe ni mwanamke ni
Hata tukiangalia kwa muonekano humu ndani jinsi tulivyo, tumezidi akina mama, hawa akina baba ni wachache. Mimi ningependa wakati ule wa kuitwa kwenye semina, basi na hawa akina baba wangekuwa wangeundiwa kikundi chao kwa ajili ya semina ili wawe na uelewa zaidi. Kwa sababu sisi tunapopeleka taarifa zetu kwamba kwenye kikao tulikaa hivi na hivi hivi na hivi, yani wao haliwaingii kichwani, wanaona labda kule tulipoenda kwenye semina aidha tulienda tu kutembea. Sasa tunavyoomba msaada, mume wangu mimi nimeambiwa kwenye semina aidha kilimo tutumie kwa njia hii, yeye bado anakuwa ni mkandamizaji, anasema wewe hayo umeyaokota wapi? Umeyakuta humu ndani na ufuate yaliyopo hapa nyumbani. Mimi ningeomba hawa akina baba nao watengewe sehemu ya semina ili wakishakusanya kule, tukikaa pamoja ndani tutafanya kitu kimoja.
Na namna ya kuishi hata ndani. Ukifanyiwa kitu fulani anaweza kaita ni ukatili. Unaweza kupata elimu kutokana na kwamba changamoto kukosa elimu. Kingine pia unaweza kawa hawa ambao wataalamu wanaojihusisha na mambo ya swala la jinsia, wao wanakuja mara nyingine kwenye mikutano hii ya hadhara, tunapewa vitu mbalimbali. Kwa mfano wamama wanaweza akajua kwamba kumbe ni hiki kitu nacho ni ukatili. Tukipewa vile na wapi ni ripoti ikitokea kitu hiki, inaweza ikatusaidia pia kama elimu.
Baba uwepo na wamama uwepo, maana yake nikiangalia wamama ndio wengi. Sasa ninarudi kwenye wenzetu wa Unyanyembe pale, wameigiza kiigizo fulani, ile ilikuwa ni darasa tosha kabisa, kwa maana kwamba tayari imeonekana mama anakuwa anaingia kwenye kikundi akikopa na anafanya matumizi ya kwake. Kwa hiyo lile nafikiri ni kwamba ni chanzo cha kuona baba sasa na mimi nifanyeje, kwa sababu baba ndio mhangaikaji, anajua kabisa nipo shambani hapa kuna mbolea inadai, siku na mbegu. Sasa haya mahindi yametosha kuvuna, niuze ili niweze kuziba yale mapengo. Kwa hiyo mama tayari, kwa sababu anaona tayari tumeshafika muda wa kuuza, anaona kwamba hapa ananyanyaswa. Lakini ukweli kwamba hivi kwenye nyumba inatakiwa ushirikiano uwepo. Ina maana kama tuko kwenye kikundi, nijue mama upo kwenye kikundi kwa sababu gani. Isionekane kwamba upo kwenye kikundi alafu mwisho wa siku wewe ukipata labda gawio.
Hasa sisi tunaokuwa maofisini kwetu, yaani anayesema sijui Kipindi cha mavuno baba anauza mavuno yote, wanajitaka wazee wa ugimbi mudaraka nyama. Sasa sijui nyinyi wenzangu mnaweza mkaniambia sina maanisha nini? Kuna mtu tukamsikia kwamba yeye akiendaga kilabuni anajitapa kwamba mimi ni ugimbi mudaraka nyama. Sasa sijui kwa yeye wenzangu mnajua ni nini, mimi sielewi. Kwa hiyo tukiangalia katika mazingira hayo, kitu kikubwa tunachokihitaji kwanza ni elimu. Hii jamii yetu inahitaji kupewa elimu zaidi na sana, kwa sababu tukiangalia kwenye jamii yetu mwanamke anatumika sana kwenye uzalishaji, lakini mwanamke anatumika kwa kiasi kidogo kwenye matunda ya uzalishaji. Kwa hiyo tukiziona hizi kwa pamoja, tuone namna gani ya kuielimisha jamii yetu, kwa sisi hasa tulio kwenye hivi vikundi, kwa sababu wewe unakuwa ni chachu ya kutoa elimu kwa mtu ambaye yupo kwenye kikundi juu ya faida na nini hasa maana ya kuwa kwenye kikundi, kwa sababu watazalisha kwa tija, lakini pia wataimarisha ushirikiano kwenye familia zao. Pili ni usimamizi wa sheria. Sasa kwenye usimamizi wa sheria hili hasa tunatugusa sisi ambao ni viongozi, tumepewa dhamana ya kusimamia sheria, kwamba tunatakiwa tusimamie endapo kuna mtu anakiuka miiko ile na maadili ya kuwa baba au mama ndani ya familia, kwa sababu tunasema sana akina baba, lakini kuna akina mama wapo. Kuna akina mama wapo, kwa sababu nimepata kesi nadhani mwezi wa 12, kuna mama anadaiwa milioni 2,300,000, alafu mume wake hajui kitu. Yaani siku anakamatwa ndio mume wake anasema mnamuonea mke wangu amefanya nini? Wanamwambia anadaiwa, anasema yeye hadaiwi. Baadaye anaenda makaratasi, tunamuuliza, we mama unadaiwa? Anasema ndio. Mume wako anajua? Hajui. Ushawahi kumshirikisha? Hapana. Hii hela yote ulipeleka wapi? Mimi tulikuwa sijui tunacheza kikundi, kwa hiyo nikawa nachukua zingine naweka kwenye biashara, zinaenda zikiisha nachukua zingine naweka, zikiisha nachukua zingine na sasa umefanya biashara ndani ya mwaka mzima, mmeo hajui. Kweli? Kwa hiyo tuna sehemu ya somo sisi sote, akina baba na akina mama.
Kwa kweli kwenye jamii zetu ambazo tupo yani kwenye upande wa jamii, lakini endapo kukatokea ishu kama hizo, bado tunaendelea kutoa elimu kwa kina baba kwa kupitia wadau mbalimbali, pamoja na sisi tunaendelea kutoa elimu huko kwenye jamii zetu namna ya kuweza kuweka usawa kwenye masuala ya kipato cha familia. Kwa hiyo hapo cha msingi tu ni kuendelea kufanya nini? Kutoa elimu ili wanaume waweze kubadilisha nini? Tabia. Na mtu hawezi kubadilisha tabia kwa mara moja tu, taratibu taratibu, mwisho wa siku tabia inabadilika. Na wanaume bora ambao wanafanya vizuri, basi wanakuwa mfano kwa wale wanaume ambao bado hawajafikia hicho kiwango. Kwa hiyo cha msingi hapo ni kuendelea kutoa elimu ili jamii ipate uelewa kwamba kuna umuhimu wa kushirikishana katika masuala ya maamuzi ya kila kitu, sana sana kwenye ishu za masuala ya kiuchumi wa familia.